Eneo la Kihonda lina changamoto ya maji kwa sasa, lakini serikali kupitia Mamlaka ya Maji Morogoro imeelekeza tuweze kutatua changamoto hii kwa kutumia wataalamu wa ndani na kwa muda mfupi, wakati tunasubiria mradi mkubwa wa AFD. Mradi huu unaoona wa tenki ni lita milioni 2 na lengo lake kujenga ndani ya muda mfupi. Tumetumia takriban miezi 10 kamili kufikia hatua hii na tumetumia nusu ya gharama ambazo aliweza kuzikoti mkandarasi. Kwa kweli tumejitahidi kuzingatia viwango vyote na tunaamini kwamba kwa upande wa nyuma, kwa maana Kihonda Kaskazini, Kiegea, Mkundi na Kilimanjaro na Yespa, ambapo angalau kuna miundombinu ya maji, tutakapoingiza maji kwenye tenki hili wananchi hao wataweza kupata maji kwa uwiano mzuri na tutapunguza changamoto kubwa iliyopo. Lakini pia upande wa Mkundi ambao mnauona chini, kuna maendeleo makubwa ya ujenzi unaendelea na nyumba hizi zinahitaji maji. Na tunamshukuru Katibu Mkuu Injinia Sanga ambaye ametoa kibali hivi juzi cha kuweza kuongeza maji ukanda huu kutoka vyanzo vile ambavyo viko eneo la mkuu wa mkoa, kwa maana kwamba Mambogo. Kwa hiyo tunaamini bomba hilo la inchi 12 nalo tutakapolijenga tutaongeza maji ya kutosha ukanda huu. Wakati huu wananchi wataweza kupata huduma ya maji ya uhakika wakati tunasubiria impact ya mradi mkubwa wa AFD ambao tulisaini tarehe 27 mwezi wa 5 na ambao unakusudia kuhakikisha changamoto ya maji katika manispaa ya Morogoro inakuwa ni historia. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmejionea hali ilivyo, na tunawaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano na tunawaahidi kwamba kazi hii tunaendelea kuisukuma ndani ya miezi 5 wataanza kuona matunda ya kazi hii na changamoto walio nayo ya maji itaweza kuwa imepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa jina naitwa Paul Temba, ni mkaguzi mkuu wa ndani wa Wizara ya Maji. Tumefurahishwa sana na kazi hii ya tenki hili tulilokuja kutembelea hapa la Mkundi ambalo limetekelezwa kwa kutumia utaratibu wa force account. Viwango vya tenki hili kwa kweli ni vya kuridhisha na inatutia moyo kama serikali au wizara kwamba utaratibu wa force account ukisimamiwa vizuri mambo makubwa yanaweza kufanyika. Na kama mlivyomsikia mkurugenzi anasema kiasi cha fedha kilichokuwa kinatarajiwa kutumika kwa kutumia mkandarasi, wao wametumia nusu tu na muda wenyewe umekuwa ni mdogo. Tumeona mara nyingi changamoto ya muda wa utekelezaji wa miradi kama hii kwa kutumia wakandarasi inachukua muda mrefu, lakini tenki hili wanasema limetumia miezi 10 tu, jambo ambalo ni la kufurahisha na wizara inawapongeza sana, na nafikiri liwe kama mfano wa sehemu nyingine wanazotekeleza miradi ya force account, tutumie kama sehemu ya kujifunza.
Kwenye Wizara ya Maji kwa muda mrefu ukizungumza kujenga tenki watu walikuwa wanaogopa, wanafia, na wahandisi kawaida hatutakiwi tuogope. Basic za engineering zinabaki pale pale tu, alimradi unafuata basic za engineering, tenki aina yote unaweza kujenga. Katika miradi yote tuliyojenga Wizara ya Maji kwa kutumia force account, tenki kubwa liko Morogoro ambayo ni lita milioni 2. Ili hapa ni lita 600,000. My dream ndio kwa nataka kwamba tuweze kujenga mpaka tangi la lita milioni 6. Ndoto yangu ni kujenga tenki la milioni 6 ambalo linajengwa kule nafikiri ni wala Tandahimba, kwa tujenge moja hilo. Kwa vile bado ndoto itakuwepo pale pale, na hii itajengwa na wataalamu hao. Ukichukua tenki kwa mfano la lita milioni 2 unazungumza karibuni bilioni 1 na kujenga. Hili hapa kama alivyosema mtaalamu karibuni shilingi milioni 500 sijui.
Yeah, saving.
Saving unaona kwa matenki yote. Sasa hili ni jambo kubwa. Naomba wahandisi wa maji, tumekwenda shule, tumejifunza, hakuna tofauti baina ya sisi na wanafunzi wa wataalamu wengine wanatoka nje. Tunaweza kufanya hizi kazi. Hili tenki anganishakuwa mtaalamu ama mkandarasi, lakini tumefanya wenyewe, ndio engineer wale pale amesimamia na wengine leo liko tayari. Kwa vile naomba tuendelee kujipanga, tuhakikishe kwamba kazi zote za maji tuweze kufanya wenyewe. Kazi ya tenki tumeweza, kazi ya mabomba tumeweza.
Kazi inayofuata sasa hivi ni kujenga treatment plant. Hili ni jukumu nawapa Wizara ya Maji sasa, tuweze kujipanga treatment plant tuweze kufanya sisi wenyewe. Tumeanza ndogo ndogo, lakini nataka tuende kubwa. Na jambo jingine ambalo nataka Wizara ya Maji tufanye, kujenga mifumo ya maji taka. Hili limekuwa tatizo na jambo ambalo tunaweza kulifanya, lakini watu hawataki kujaribu, watu hawataki kufikiria.